Vuta hewa juu kabisa, vuta nani hewa kwa ndani, vuta hewa kwa ndani kabisa kabisa, vuta hewa kwa ndani, vuta hewa kwa ndani kabisa, vuta vuta hewa alafu na pumua ile. Sasa ni muda wa maswali, muda wa maswali. Nauliza maswali ya jumla na nitakuombeni mjibu kwa sauti, kwa sauti na kwa sentensi nzima. Kwa mfano napokuuliza kwamba jina lako ni nani, unasema jina langu ni fulani. Usitaje tu kwamba mimi naitwa Maria John. Jina langu ni Maria John. Kwa hiyo maswali ninayekuuliza, ninawauliza uyajibu katika mtindo wa sentensi nzima. Watoto mko tayari? Ndio. Ongezeni sauti, sema ndio, tupo tayari. Ndio. Jibu vizuri maswali kwa sauti kubwa na wazazi wasimamizi wasikie. Sawa eh? Ndio. Sawa? Ndio. Na kwa sababu hiki kisemeo naweza kikatembea tembea nacho, naweza nikaja kwako huko, unaitwa nani hapo, na kuona hebu jibu swali fulani, wewe jibu swali fulani, basi. Haya, swali la kwanza, jibu kwa sauti na sentenso nzima. Amri za Mungu ziko ngapi?
Amri za Mungu zipo 10.
Kuna mtu alianza 10, na nishasema kwamba kuna sentensi nzima. Kwa hiyo lazima aseme amri za Mungu ziko 10. Haya, amri za kanisa ziko ngapi?
Amri za kanisa zipo 6.
Ziko 6, sawa. Sakramenti ziko ngapi?
Sakramenti zipo 7.
Zitajeni.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, na Mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu au padri, ndoa.
Haya, kati ya hizi sakramenti 7 kuna sakramenti 3 ambazo zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Sakramenti 3 zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Zitajeni: moja,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
mbili, tatu, Safi watoto. Kati ya sakramenti hizo 7 kuna sakramenti 3 ambazo hutolewa mara moja tu, hazirudiwi. Ukishapata mara moja basi hairudii tena. Zitajeni: moja,
Ubatizo, kipaimara,
mbili, tatu,
daraja takatifu.
Safi kabisa. Haya, mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi? Mapaji
Mapaji ya Roho Mtakatifu yako 7.
Yatajeni.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Safi kabisa. Kuna aina ngapi za dhambi? Kuna aina ngapi za labda niwasaidie. Aina mbili kuu za dhambi. Moja, dhambi ya dhambi kubwa au dhambi ya mauti, na pili
dhambi ndogo au nyepesi.
Dhambi ndogo au nyepesi. Sawa. Neema ni nini?
Neema ni kipaji cha kiroho tunachopewa na Mungu ili tupate kufika
Kuna wainjili ambao wametuandikia Injili, na kila tunapoandika ibada ya misa tuna somo katika Injili iliyoandikwa na fulani. Nani anaweza kutajia hawa wainjili wanne? Nani anaweza kutajia wainjili wanne? Wewe nani? Sio nini Emilina, sio kitu gani? Sio nani wewe hapo?
Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Safi kabisa, umepatia. Haya, nani anaweza kuniambia kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na nani? Matendo ya Mitume. Nani kuniambia kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na nani? Matendo ya Mitume. Wewe binti pale jibu. Luka, safi kabisa. Amepatia Luka. Iliandikwa na Luka. Haya, mtangulizi wa Yesu Kristo. Kuna ambaye tunasema kwamba kuna aliyekuja kumtangulia, kutayarishia njia Kristo. Huyu anaitwa nani? Mtangulizi wa Yesu Kristo anaitwa nani? Mtangulizi wa Yesu Kristo. Mercy, wengine naona si Mercy, si Mercy. Yohane Mbatizaji. Nani anaweza kuniambia wazazi wa Yohane Mbatizaji? Wazazi wa Yohane Mbatizaji ni nani? Baba yake aliitwa nani? Naona umenyosha.
Mama yake alikuwa anaitwa Elizabeth.
Na baba Zakaria.
Zakaria.
Safi kabisa. Haya, swali ambalo ni gumu kabisa, hata watu wazima hapa nadhani wengine nani wanaweza wakajibu. Watu wazima mlioko hapa wengine watamunya maneno hawezi kujua. Nani anaweza kuniambia huyu Yohane Mbatizaji tunasema ni mtangulizi wa Yesu Kristo alimzidi Kristo kiumri kwa kipindi gani? Miezi mingapi au miaka mingapi? Nani anaweza kuniambia? Ambaye hajajibu swali kabisa. Ambaye hajajibu swali kabisa. Kuna huyu mvulana kule mwishoni, mvulana hapa.
Ishara miezi 6.
Miezi 6. Haya, amesema miezi 6 na kweli amepatia. Ila ukikuuliza kwa nini nasema miezi 6, inawezekana ikawa ngumu kueleza. Inaweza ikawa ngumu kueleza. Ameshasema miezi 6 na kweli amepatia. Kwa nini amesema miezi 6? Kwa nini amesema miezi 6? Nani anaweza? Nyie wazee huko wasimamizi na nani? Kwa nini amesema miezi 6? Ndio maana nimesema kwamba ni swali gumu. Katika maandiko matakatifu yule malaika Gabrieli alipomwendea Bikira Maria na kumfikishia ujumbe kwamba atakuwa mama wa Mungu, atachukua ujauzito. Siku hiyo hiyo pia alimwambia kwamba jamaa yako Elizabeti ni mjamzito na sasa ni miezi 6. Alimwambia hivyo. Na siku ambapo malaika anaongea na Bikira Maria, na ndio siku hiyo Bikira Maria anachukua ujauzito, siku hiyo. Kwa hiyo naona kwamba yule kwa kweli kimsingi tunasema kwamba atakuwa imemzidi miezi 6, au ukisema kwamba tangu mimba imetungwa basi mimi nasema labda miezi 7, lakini walau ndicho hicho. Haya, swali jingine, katika kanisa kuna vipindi kadhaa, vipindi katika kanisa. Vipindi katika kanisa ambapo tunaanza na kipindi fulani kimalizikia, kinaingia kipindi kingine, kinaingia na kipindi kingine. Nani anaweza kunitajia hivyo vipindi katika kanisa? Anaweza kunitajia? Kuna mvulana kanyosha mkono pale.
Majilio,
Safi kabisa.
Noeli, Pasaka,
Safi. Kabla ya Pasaka.
Kwaresma, Pasaka, kipindi cha mwaka.
Kwaresma, Pasaka. Kipindi cha mwaka, kipindi cha kawaida. Pigeni makofi. Amepatia. Alama za kanisa la Kristo ni zipi? Kanisa la Kristo. Alama za kanisa la Kristo. Nani kuniambia alama za kanisa la Kristo ni zipi? Yuko binti hapa.
Umoja, utakatifu, Ukatoliki, kuwa la kitume.
Safi kabisa. Makofi kwake. Mwisho wa maswali. Mwisho wa maswali. Watoto.
Wamejitahidi kujibu maswali vizuri. Tunashukuru walioandaa, nashukuru walioandaa na jinsi mlivyojibu, basi nasema mnastahili kupewa